Mwezi uliopita bana, nadhani mlikuwa mna show Geita na mlienda na private jet na Harmonize na Mwijaku, lakini Baba Levo alitoa comment yake akasema anakiita kile ki aviator, au sio bana?
Okay.
Na kuna namna kama alikuwa anawamock hivi, kama anawajoke. Cause hapa katikati pia tumeona hiyo trend ya wasanii kukwea private jet and stuff like that. Comment ya Baba Levo wewe uliichukuliaje? Kwa sababu pia na wewe ulionekana kwenye hiyo safari hapo, maana yake brand yako ilihusika pale.
Of course nilikuwepo ndio kwenye pipa. Unaona, na hiyo siku huwezi amini kwa sababu hiyo taarifa nilipewa last minute na ndege zilikuwa yani kupata ni shida sana.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Bahati nzuri nikampigia simu Konde, bwana vipi mzee wangu? Unaenda huku kati? Akaniambia anaenda, mimi nimekosa ndege mpaka sasa hivi. Yaani hapa naweza nikasafiri na gari. Akaniambia mwanangu nimechukua mpira. Nikaona unyama. Tukajumuika tukaenda, tumefika salama na ilikuwa noma, vibe ilikuwa nzuri.
Yeah.
Sasa comment kama Baba Levo, Baba Levo wewe unamjua. Nyinyi mnafanya naye kazi, nyinyi mshamchoka. Ndio itakuwa sisi. Kwa ni kawaida tu, kuna vitu ambavyo lazima vitokee kama hivyo na nini, lakini mwisho wa siku tuweza kufika, na sio kama tungepanda ndege hizi za watu wengine.
Yeah. Yeah.
Yaani unyama pia ulikuwepo mwingi.
Kuna unyama ulikuwa mwingi pale ndani.
Naam, naam.